Karibu katika segment nyingine ambapo niliulizwa maswali mengi sana kuhusiana na mimi na nikasema nitayajibu. Leo nataka niyajibu all the way from Dodoma. Kwanza karibu sana kama wewe ni mpya katika Missie Popular Channel. Shukrani sana kwa kujoin leo, karibu na usiache kusubscribe. Kama wewe si mgeni hapa, umeshakuwepo zaidi ya mara moja, asante sana kwa kuendelea kusupport.
Ni watu kama nyinyi ambao
Umenifanya naendelea kupost, kurekodi na kuendelea kupata nguvu la kufanya hiki ninachokifanya. Shukrani sana kwa wote ambao mmesubscribe, wote ambao mna like video zangu, wote ambao mna comment hapo chini, na hata wewe ambao una share pamoja na ndugu jamaa na marafiki zako. Tuende moja kwa moja kwenye maswali. Post yenyewe ilikuwa ni hii hapa, ambayo nilikuwa nauliza, je, unataka kujua nini kuhusiana na mimi? So maswali yaliyokuja, kwa nini wewe na Ali Remtula mwaka wa pili huu hamnipi invite? Steven ni rafiki yangu wa siku nyingi sana na kila siku amekuwa ananiuliza kwamba anataka kuwa invited kwenye show ya Ali Remtula na kila mwaka nampiga chini. So nilifanikiwa kukutana na Ali Remtula nikiwa na Steve kwenye launch ya viatu vya Idris.
mimi kila siku naenda kwenye event za Ali Remtula afu yeye haalikwi.
Kwa kweli.
Jielezee.
How are you? Very fine.
I'm very sorry, but now that I see you have a beautiful gold bag, I don't know where you're coming from. But
Kuna Aika ambaye ameuliza nini kilikumotivate kuanza Mshamba 101. Well, Aika, niliona kwamba ni idea ambayo naweza nikaenda nayo especially katika kurekodi vitu ambavyo ni vinafundisha, kwa sababu lengo langu kubwa ni sio kukaa kwenye mitandao tu basi kwa kujulikana, kuonekana, bali lengo langu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba naweka content ambayo itamsaidia Mtanzania, itamsaidia mtu mmoja mwingine katika kujifunza mambo mawili matatu. Kwa hiyo Mshamba 101 ikawa kwamba mimi mwenyewe mbona wananiita mshamba, na ni kweli kuna vitu vingi sana ambavyo sivijui, kwa hiyo nina ushamba ndani yake. Why nisianzishe kitu ambacho mimi binafsi nitajifunza, lakini pia katika kujifunza ninavyorekodi mwingine pia atajifunza. Ndio maana nilipoanzisha Mshamba 101. Tiniria anasema beautiful, asante. Dimples Happy. Dimples Happy anasema najua ulikuwa na ndoto ya namna gani utafika hapo ulipo au zaidi. Vipi uliwezaje kutatua changamoto ambazo zilikufanya ukwame na uinuke tena? Happy, naomba nikwambie kitu kimoja. Katika maisha yangu miaka michache ambayo nimekuwa mpaka sasa hivi, nimeshapitia vitu vingi sana. Nimeshakutana na watu wengi sana kuniambia sitaweza. Kuanzia kwenye high school, kwenda chuo, kozi unasoma chuo, mtu anakuambia hiyo utaishia kufanya ualimu tu, hutafanya chochote baada ya hapo. Kuanzisha Missie Popular blog, mtu anakuambia ni nini anachokifanya huyu mtu, kamaliza mpaka na chuo anafanya vitu vya blogs za nini, havitamfikisha popote pale. Vitu vingi sana unakumbana navyo. Lakini kitu kimoja ambacho mimi siku zote ndo ninachoishi nacho ni kuamini kwamba hakuna kitu ambacho mtu hauwezi kukifanya kama ukiamua kukifanya. Yaani nikishaamua kwamba nitakifanya, nitakifanya. Na pale vile vikwazo vinapokuja, mtu anakukwamisha kwamba huwezi, kwangu ndo kama vile ananiambia fanya zaidi. Kwa hiyo hata nitaweka hadi sifa zaidi ili nifanye tu zaidi ya pale, ili mradi tu nimkere naye kwamba ulifikiri sitaweza, basi naweza. Lakini kikubwa pia kinachonisaidia mimi katika kufanya vitu vyote ninavyofanya ni support ya familia. Nina support kubwa sana sana kutoka kwa familia yangu, kuanzia mzee Ndaba mwenyewe, wadogo zangu, mamangu, mpaka kwa mume wangu mwenyewe Mr. Popular. Nina support kubwa mno ya kitu ninachokifanya. Hizo ndio nguvu ambayo inanifanya kwamba popote pale ninapokuwa down, wao ndo wananipush kwamba you can do it. That was deep. Najma anasema, oh, this outfit is top, looking gorgeous. Thank you, Najma. Lakini Najma pia anauliza, my question is, what do you usually do when you are down, disappointed? Inaonekana watu wengi sana mna matatizo ya kuwa disappointed, ah? Maana hili ni swali la pili sasa. When I am disappointed on something, sana sana nachokifanyaga mimi ni kwanza kukaa chini kureview kitu ninachokifanya na kuangalia is it worth it? If it is worth it, najipa muda kidogo tu wa kumop, lakini sichukui muda mrefu sana, narudi up. Yes, wakati mwingine ni ngumu sana, lakini you gotta do it. You have to do it. Lakini pia I say I listen to a lot of music. Nasikiliza sana mziki, nasoma sana vitabu, naangalia sana movie. Kwangu hizo ndo luxury nilizo nazo. Siendi club, sinywi pombe, so hizo ndo luxury nilizobaki nazo. Na zinanisaidia sana katika ku fresh my mind kidogo kabla sijarudi kwenye vitu, hasa pale vitu ambavyo nakuwa havijakaa sawa.
Kinky Naturals ananiuliza, why is your middle name Marion? Okay, now this is interesting. Kinky, jina langu ni Mariam, ambayo ni jina lilikuwa la bibi yangu. Mariam, bibi yangu mzee baba alikuwa anaitwa Marion kwa sababu yeye alikuwa Mkristo. Sasa familia, ndugu zote walipobadilisha dini wakawa Waislamu, Marion ikaenda kwenye Mariam. Kwa hiyo watoto wote ambao tulipewa jina la bibi tukapewa Mariam. Kwa hiyo naitwa Mariam Marion kwa sababu Marion ni jina la bibi yangu ambaye ndio nimepewa jina lake, lakini kwa sababu ni Muislamu nikawa Mariam na sio Marion tena. Ingawa bado nalipenda sana. Kwa hiyo ndio maana nikaliunganisha kama Marion. Kwa hiyo Mariam Marion bado ni jina moja. Davis Mwijage anauliza, nilikuwa sijajua kumbe ndugu yangu ni stylist, niliona umemstyle Harmorapa. Na mimi nipe ofa. Davis, uchokozi. Uchokozi, uchokozi, lakini ofa inakuja. Don't worry, talk to me nicely. Inaweza kujua, naweza nikakustyle. MSL Vitenge and Accessory anauliza, your favorite fashion, who is your favorite fashion icon? Wow, I have many. Ukiniambia nichague mmoja tu, will that be? Nadhani atakuwa Jacqueline Kennedy. Jackie Kennedy ambaye alikuwa mke wa rais wa Marekani. Napenda classic style. Siwezi kwenda na fashion trends kila wakati. Kwa hiyo napendaga zile fashion trends, fashion styles kama za royal families, something like that. Kwa hiyo yeye hata Michelle Obama alituonyesha vitu vingi sana kwenye upande wa fashion na alikuwa classic kwenye kuvaa vitu ambavyo ni timeless. So hayo ndo maswali ambayo yalikuja, na I hope swali lako nimelijibu, na kama sijalijibu leo naomba niachie comment hapo chini ya swali lako, nitajaribu kulijibu tena siku nyingine. Nataka kufanya tu hii video kabla sijalala. Shukrani sana kwa wote mliouliza maswali. Click like kama umependa, click dislike kama hujapenda. Ukiniachia comment pia ya kwamba kwa nini umependa hujapenda, nitashukuru niweze kuikuza zaidi hii channel. Na vile vile tafadhali share video hii na ndugu jamaa na marafiki zako ambao nadhani wangependa sana kuona video ambazo unazipost katika channel hii. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia.